Introduce this amazing and talented, I mean, rapper from Mombasa, 001. Karibu sana bro.
Asante sana.
I mean, hata sitaki, unajua sio uko down. Mbona bro uko down?
Jia, sio kwamba niko down, bali nilikuwa nasaka hizo down. Wakisema nina wapound vile na check na waki sound. Waliulizana ni nani anachana, nikamwambia ni Chibo Dee. Kazaliwa wapi? Kilifi County na present Mombasa. Kama nikizama wananiulizana, nikiamua kuchana siogopi yeyote. Kumuuliza OG akija hapa atakanyaga matope, alafu na magoza mauwasama anacheza hiyo kote. Kinachoniudhi mimi ni pale Harmonize kumtusi Dangote, alafu unasema wote bado niko hapa na niko nao wote. Wakisema vipi wanachana kivipi saibana, wanasema niko ndani ya bomba la sanaa. Nikianza kuchana mashabiki wanapagawa, wanasema bomba la shangaa. Hey. Wanachekesha hadi nimesahau unaitwa nani. Izukazi, samahani jamaa, mimi naitwa Chibo Dee, natoka Mombasani au ta kikosi kazi au HRG, mindo na TBD Mombasa. Kabla kala moto mimi nilikuwepo na changamsha toto, wakisema na rank kushoto niko da Mombasani wana waka waka, wakisema no kivipi nina washa waka, wakishangaza mimi nachana kama nani, waambie mimi na bana pua, kitaka na zingu nisikie toka Nairobi Mombasa pa Kisumu Dandora, wanasema vipi vipi unabeba kimkora. Hey, kishika mic wanajua mimi ni Bin Laden, sina malipuzi ya mabomu, naona machozi wanashangaa ni Chibo Dee, siko kapozi kushoto kwangu ni kulia na Tony Mwirigi wenye na wivu, waambie leo hii watavani wigi, niko ndani ya TV47 na ruli hii capta over Mseveni, wakisema mimi nachana over Niki Binunuki, waambie na wawasha mimi ndo unju binyu pupu kwenye Yeah.
Oya, oya, tulia, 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 DJ, DJ, hata si hebu DJ nipatie beat, nipatie any beat. Nipatie beat. So mimi hata leo tufanye interview mob. Nataka tu washow wase kwamba you are the king of rap in Mombasa, right?
Yeah.
Uko ready DJ kupa beat?
Niko tayari hadi naona nachelewa.
Ah.
Naona kama vile kazi na mugewa. Gonga biti kali naona shikaji watanogewa.
Ah.
Nairobi Mombasa wanasema wanategea.
Ah.
Bongo live wanasema nani chekia.
Ah.
Wakisema vipi wanaanza kusinzia.
Ah.
Maheta mimi ndo nameless, alafu hao ni wahu wanasinzia wakiniwaza.
Eh.
Dreamless. Sister du simu na kukatia nikikukaza.
Eh.
Niko moto moto kwenye bazo kushoto.
Shikilia, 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 shikilia.
DJ anapotea.
DJ, DJ uko sawa? Uko na any beat DJ? Twende kazi, twende kazi DJ. Chukua beat, twende.
Yeah. Sikia. Yeah. Kwenye mdundo kama kochali na flow hizo biti. Wanasema kivipi mbona umekaa kwa kiti? Yes. Na believe kukaa kwenye hizo kiti.
Tupe sauti, tupe sauti, tupe sauti, tupe sauti, tupe sauti.
Niko na Mwirigi lakini biti iko chini na changamkia. Yeah. Mimi na overdose wakisema OG na fine toes, ndo maana ghetto ghetto wengi wananipa cause, ninawapa machozi zaidi ya Huseni kwenye huu mziki wanasema mimi Ladeni. Nawasha moto sio Mombasa ra 001 nami nashika moko namba moko. Wanasema vipi kushoto nyonga kulia, karibu Mombasa utasinzia. Wakisema we kamata mboko kamata chocho, wakisema vipi nyokulia au kushoto, wanashangaa kwenye bars navondoka. Wanasema vipi Chibo Dee umeshaokoka, leo ni Jumamosi na kesho ni Jumapili. Mimi napiga sala ndo maana niko wakili, niko mkono wa kulia kuna Tony Mwirigi. Wanasema kivipi weje dari kwenye mziki, nawaambia of course tatizo promo wanipi na kishangaa kivipi ndani ya 347 wanasema vipi na rule over Mseveni, niko hapa hapa wakikunja kanskata, wanasema kivipi na warusha kankibaka, nikianza kuchana wanasema naogopeka, nikianza kuzana wanasema naonkeka na nono na wajazi, niko singuri kama mwezi na jasiri kajambazi, hawaniwezi.
Ah, shikilia, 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 shikilia. Ai, shikilia beat.
Nane Kenzi.
DJ huwa beat, DJ huwa beat.
Je.
So guys, mimi hapa niko tu kupatia chance msee fulani ambaye anasema kwamba anaweza. So guys, wewe ambao una watch pale home for the first time you're watching and in case you're watching, asante kwa kuwatch. Now tell me kupitia SMS namba yetu ambayo ni 22047, that is our SMS number 22047. Niambie huyu jamaa ni hit ama ni miss? Kama ni hit niambie kupitia SMS namba yetu ambayo ni 22047. Kama ni hit, kama ni miss niambie. Let me just see kupitia SMS, juu sijasoma SMS. Hi, nichezee ngoma ya Femi One, tuta play. Hi Nashim, show iko fiti, asante sana. Hello Tony, ni Philip kutoka Lamu, naomba nichezee ngoma ya Zuchu, tuta play baadaye. Hi, ni Philomena Ichonga kutoka county nambari 6, nichezee ngoma ya B Classic na Nadia Mukami, tuta play. Hey guys, show ni kali, inani affect. Naitwa Clarkson from Thika, asanti. Nichezee ngoma ya Rayvanny naogopa, tutaplay baadaye. Ni Cyril Ambani kutoka Kakamega, show ni kali, show ni mzuka, tutaplay baadaye, asanti. Inanibamba nikiwa na my sis tukiwa Mombasa, asante sana. And then now umechana, si ndio?
Yeah.
Sasa hebu niambie kipi ambacho kinakufanya kila siku uone kwamba wewe ndio mkali wa rap ama mkali wa kuchana pwani?
Yeah, unajua mimi kwanza kabla sijaanza kujionesha kwamba naweza zaidi ya wengine, mimi kwenye ulimwengu wangu wa rap najishindanisha mimi mwenyewe. Kwa hiyo kila siku nakuwa na ubunifu tofauti.
Yeah.
Yeah, that's why. Lakini kuna watu ambao wapo ambao washanitangulia, big up sana kwa Kala Moto na wengine kibao, sema for a time 2020 2021 now back to 2008 2019 bado na roll hii crown, na sio kwamba na sifa nyingi. Wao wanajiona kwamba wanaweza, lakini kwenye battle nini kama samaki na wameza.
Kweli. Kweli.
Yep.
Hivi nikuulize, he.
Yep.
Ai. Oh, hebu hivi nikuulize.
Yeah.
Toka unaanza hivi kurap, kuchana, si ndio?
Yep.
Hivi kuna mtu yote labda amejitokeza kutoka nje ya nchi amesema kwamba unaweza kuuza, umesema kwamba uko kwenye battle nyingi na wasanii mbalimbali.
Yep.
Hivi kushekwa na msanii mmoja ambaye amejitokeza akasema kwamba this guy anaweza?
Yeah, wapo wengi kwamba wanaosema wanaweza, sema tu wanakuwa na uvivu wa kujieleza kwamba labda kusapoti zaidi. Unajua anakiona kitu ni bora, anaweza kuwa hana ubora kwa mfuko wake, kwa hiyo inakuwa yep.
Yeah. Kweli. Ah. Na nataka nisikie mwaka huu ni mwaka ambao umekuwa na issue nyingi za corona nini na nini, si ndio?
Yeah.
Wewe kivyako, maanake hizi sherehe huwa zinaandaliwa nyingi, labda unapata battle fulani unapiga hivi.
Yeah.
Huu mwaka umekuwaje toka ulipokuwa unaanza hivi?
Yeah, huu mwaka umekuwa vizuri kwenye battle kwa sababu kulikuwa kuna redio ambao na host rap battle every Sunday na huwa na participate Msenangu FM, shout out kwao sana kwa sababu na pia kuna redio baadhi na pia kuna tamasha za hip hop ambao huwa nazuru.
Yeah. Kweli. Yeah. Kweli. Yeah. Kweli.
Yep.
Yeah. Now let me hear from you. Umetoa ngoma ngapi so far?
Yeah, sasa hivi niko na ngoma mbili ambayo nishatoa, Tobo na ngoma nyingine tu Awote.
Yeah.
Yep.
Awote ndio the new song, si ndio?
Yeah.
Kuna jamaa anasema kwamba oya, huyo rapa hatari sana, Aish ni talent kubwa sana, big up bro. Ni msee mtazamaji anasema kazi yako ni safi, si ndio?
Asante sana.
Meru wana follow anasema kazi safi unafanya. Hi there, ni Feni kutoka Ghetto, show ni kali, ambio msee big up sana. Okay?
Asante, asante. Yeah.
So hizi ngoma mbili ambao umetoa Awote, si ndio?
Yep.
Kwani umekopi idea ya DJ wa Diamond, RJ the DJ, maana akianza ngoma zake anasemanga somebody say Awote.
Yeah, ukiangalia sasa hivi ile kitu ambayo ali launch RJ the DJ Romy Jones kwamba ali launch 2 months back, na mimi hiyo Awote nilitoa nadhani mwezi wa tatu, nilirekodi mwezi wa 12.
Yeah, that is the changes. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa haipo, sema ni ubunifu, baadaye ndio ikaja kutumiwa kwa sababu kuna washikaji ambao walikuwa na host show za Bongo ambao walikuwa kuna washikaji, so
Ah. No, but hata ukiangalia ngoma fulani ambayo RJ alitoa na Baraka the Prince kitambo kidogo, pia alikuwa anaanza na Awote ambayo ilikuwa kitambo kidogo.
yep. Yep.
You see, umetumia hii kama njia moja kuvuma.
Yep.
Ah.
Hapana, mimi nishaanza kuitumia hiyo, that's why. Paka mkiangalia YouTube kwa mashabiki pia wanajua ile ngoma ya kwangu imekuwa kitambo sana, ndo baadaye Romy Jones akaja.
Yeah.
Kwa hiyo ni maneno tu kama vile mtu anasema ikibamba sana wapi nduru. Kwa hiyo inaweza kuwa yule mbunifu ambaye alibuni ile kitu haonekani, yule ambaye amekuja ameipaisha sana ndo anaonekana.
Kweli. Yeah.
Yep.
Kweli. Now, one thing ambayo ningependa kujua from you, plans zako ni zipi?
Yep.
Maana you have just like less than 50 days mwaka uishe. Plans ni gani zipo?
Yeah, kwa sasa hivi tunaandaa shows ambazo tunafanya Mombasa, yeah, Mombasa County, then kuna video ambayo naachia soon ya hip hop ambayo imeshirikisha wasanii wengi wa Mombasa.
Yeah. Yeah. Kweli. Ah, umesema hip hop. Ah, jamaa akasema hip hop.
Yeah, hip hop. Yeah.
Hakusema hip hop, amesema hip hop. Sema tena.
Yeah, hip hop.
Ay ay ay, jamaa tu chai. Sema tena.
Hip hop.
Hip hop. Now. Okay, sawa, hip hop, sawa, okay.
Yeah.
Hiyo ni another one. Kuna hip hop na hip hop. Now, plans ni gani ambazo zipo apart from kuachilia video, labda kuna collab ambayo tungojea hivi karibuni from msanii wa Mombasa ama nje ya Mombasa?
Yeah, kuna collab ambayo ipo na msanii wa Mombasa na pia kuna nyingine ambayo ipo nje ya msanii wa Mombasa, na very soon tunachia hizo kazi kabla huu mwaka uishe inshallah.
Yep. Yeah. So leo tumekuja kuintroduce for the first time your brand new song, that is Awote, si ndio?
Yeah.
Imekuwaje time umeitoa? Because today we are launching for the first time, si ndio?
Yep.
Time kipindi ambacho umetoa hii ngoma, si ndio?
Yeah.
How was the reception? Imepokelewa vipi na mashabiki ndani na nje ya Mombasa?
Yeah, mashabiki wamepokea vyema kwa sababu redio pia wamepea support hiyo kazi na pia mashabiki wanapenda mziki mzuri.
Yep.
Sema kwa sababu ya corona ndo sikuweza kufanya media tour zaidi.
Kabisa. Yeah. Kabisa.
That's why kwa sababu tuko ndani ya TV47, naona inshallah kwamba kazi itazidi kupaa zaidi.
Lazima isonge, hiyo ni lazima isonge.
Yeah.
Now, hebu before to introduce hiyo ngoma mpya ambao, guys, and by the way, today we are launching for the first time his brand new song inaitwa Awote. It's a brand new song from this amazing guy, amazing artist from Mombasa, that is Rowana. Anaitwa Chibo Dee. Ni Chibo D ama ni Chibo D?
Chibo D.
Ni Chibo na sio Chibo, si ndio?
Yeah.
Kabisa. So guys, we are launching for the first time his brand new song before tumalizie malizie interview, because after this interview we'll be having our last interview with Tiara G. Yuko in the building, aka Rais wa Anasa, yuko in the building guys today. Atakuwa anapiga story na sisi Rais wa NASA, mbona akajiita hivyo? But before tuweze kuintroduce Rais wa NASA aka Tiara G, let me just hear from this guy ngoma yake ambayo ana launch for the first time siku ya leo inaitwa Awote. Twende kazi.
Awote.
Yeah.
Yeah. Kama shilingi kwako ni mafili unaona kaka shumbali zungusha makajahani.